Niwape vitu vitamu, nataka niwachane mpaka muwe na nizamu. Bongo zima hip hop nafanya mimi, wengine wabeshaji sijui wana rap nini, eti wanasema sina nizamu.
Msanii wa muziki Nay wa Mitego ameweka wazi ukubwa wa familia yake kwa sasa baada ya kupata mtoto wa kiume mapema wiki iliyopita kutokana na mtazamo tofauti na sintofahamu kutoka kwa jamii na mashabiki wake kuhusiana na ukubwa wa familia yake kwa sasa. Nay amewaweka sawa mashabiki wake kuwa kwa sasa amekuwa rasmi ni baba wa watoto watatu tu na si vinginevyo, na anafunguka zaidi kupitia E-Newz.
Kweli mimi ni baba wa watoto watatu. Mwanangu wa kwanza ni mkubwa sana, anaitwa Reshma, ambaye bahati mbaya au nzuri yeye haishi hapa, anaishi Canada. Ni mkubwa, yuko darasa la 4 sasa. Mwanangu wa pili anaitwa Moni. Moni yupo hapa hapa, watu wanamuona kwenye mitandao na kila siku wanamzungumzia. Anaitwa Moni, ana miaka 2.5 sasa, ni wa kike na yeye. This time pia ni baba wa mtoto wa tatu ambaye anaitwa Moni, pia ni wa kiume, ni mwanangu wa kiume pekee. Nampenda sana kweli, mimi ni baba wa watoto watatu.
Niko Anaconda na hii ndo ile siku niko macho, ila wengi watakesha kila siku.
Siku ikifika tukubali, tukubali, tuwe macho, kupanda na kushuka zote hali. Tuwe macho.
Baada ya kufanya kolabo na wasanii mahiri wa hip hop nchini katika wimbo wa Kupanda na Kushuka, mwanamuziki nyota Lady Jaydee hivi sasa ajipanga kufanya wimbo na mdogo wake ambaye ni mkali wa miondoko ya raga na reggae na dancehall Dabo. Jide aka Commando ameeleza kuwa wimbo huo mpya uliobatiza jina la Forever utakuwa ni wimbo wake wa kwanza kuimba kwa kushirikiana na Dabo ambaye ni mdogo wake anayemfuata baada ya kuzaliwa yeye. Wimbo huo mpya unatarajiwa kukamilika kuanzia tarehe 28 ya mwezi Novemba mwaka huu.
Napolilala liwaza na moyo la usuza, embe dodo lenye ladha na rangi ya fedha.
Project kubwa kabisa ya ngoma ya Embe Dodo remix kutoka kwa msanii B-Man wa lebo ya The Love Child imetoka rasmi leo ikiwa inawaleta pamoja wa star 7 wanaoshikilia vizuri game ya Bongo Flava kwa sasa chini ya utayarishaji wa producer John B. Ngoma hii ndani yake ina wakali kama vile Ben Pol, J Deal, Dulayo, Banana Zorro, Steve R&B, Jordan pamoja na mkali wa Ire kutoka Kenya.
E-Newz ni burudani, yeah. Pata burudani, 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 burudani. Habari za usanii.
We are the Spirits Band. Usikose kutazama E-Newz kila siku. Hala 5.
Unapata burudani kali hapa EATV. It's me Dominic Nyalifa. How was your weekend? Ilikuwa fresh? Okay, katika alafa yetu moja kwa moja kuna dogo hapa anasema hello Nyalifa, mimi nasema niko poa sana. Anasema my name is Honoratus aka Uncle Chief. Salamu nyingi kwa form 2 wote waliofanya mtihani, wasikate tamaa. Hala 5. Thank you. Brother mwingine anasema high 5, naitwa Sultan Shaban Shanga, niko Bariadi Simiyu na hapa marafiki zangu wote wakiwa hapa Bariadi bila kumsahau baby Ramia. She is my daughter, love her very much. EATV ni kiboko ya wengine. Hala, thank you Sultan. Brother mwingine anasema hi EATV ni aje? I am Katibu from Tanga Raha, raha sio. Naangalia E-Newz na mchizi wangu wa kweli Mr. Nazir. Hala 5. Thank you my brother, it's me Dominic Nyalifa Chezeyer Nyalifa ni no more na kuzima na burudani tu. Z. Keep watching your station.
Oyo Amado Somadu. Unainyuzi eh?
East Africa kabisa, tunafanya yetu, msiona kunyekenya kwa za.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.